Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bimajii sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wassalatu wassalamu ala rasulil karim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yaumiddin, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar. Aya hii ina mukhatab anayesemeshwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwaambia hivi, umewahi kuwajua wale ambao au umewaona wale ambao badalu ni'matallahi kufra, wamezibadilisha neema za Mwenyezi Mungu kuwa ni ukafiri kwa kuzipinga. Wa ahallu qaumahum daral bawar, wakawahalalishia watu wao nyumba maangamivu, maana yake moto. Aya hii kwa ufupi, kwa sababu ziko nyingi hatuwezi kufafanua sana moja. Kwa ufupi ni kwamba imekuja katika usulubi unaoitwa taajubi. Hiyo hamza hapo ni hamza ya istifahamu taajubi, kwamba kuwashangaa wale ambao wakipata neema za Mwenyezi Mungu wanazibadilisha. Na hawa ni ahlu Maka, watu wa Maka ambao walipata neema mbalimbali, lakini neema kubwa zaidi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini neema nyingine ni Al-Kaaba kuwa pale Maka. Lakini neema nyingine ni kufikwa na Uislamu. Lakini watu hao badalu, ndio Mtume anaambiwa kwamba alam tara, je, umewaona hawa mabwana hawa alladhina badalu ni'mata Allahi kufra, ambao wamebadilisha neema za Mwenyezi Mungu hali ya kukufuru. Kufra ni hali wa ahallu qaumahum, kwamba wakawahalalishia watu wao dar albawar, au wa ahallu, wakawaweka watu wao katika nyumba ya maangamivu, ambao moja ya nyumba ya maangamivu yaweza ikatafsirika kwa namna mbili. Moja ni hakiki kwamba ni moto wa Jahannam. Pili, nyumba ya maangamivu ni mazingira yale ya kukosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii ya pili, hii ya kwanza hii kwamba ni Jahannam ndio yenye nguvu zaidi, kwa sababu aya inayofuata jahannama yaslaunaha wa bi'sal qarar, hapo hakuna wau ya waslu. Ingekuwa wa Jahannam, ingekuwa hii dar albawari tusinge tafsiri kwamba ni moto, lakini muda wa kuwa imekuja kwa njia ya faslu, basi hapo kuna kitu anachokiita kamalu tihad. Kwa hiyo hii ni bayani, ni ubainifu wa hii aya iliyopita kwamba hiyo nyumba ya maangamivu ni ipi? Ni jahannama yaslaunaha, ni moto wa jahannam watauingia. Wa bi'sal qarar, na ni makazi mabaya yaliyoje hivyo. Manake bisa ni katika kalimatu taajubi. Ni makazi mabaya kiasi gani makazi ya motoni. Tena hawa katika kubadili neema za Mwenyezi Mungu, wajalu lillahi andada, wakamfanya Mwenyezi Mungu kwamba ana Ana kuna waungu wengine. Waja'alu lillahi andada, kwamba wakamfanya Allah subhana kwamba ana waungu wengine ambao wanaomsaidia, na huu ndio ushirikina. Maana yake mushirikina ni kwamba tabia zao wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, huyo ambaye ni Wahidul Qahar, lakini pamoja na hayo kuna hawa andada, miungu wengine ambao wanawafanya kwamba kama vile wanamsaidia Allah subhanahu. Liyudhillu an sabilihi, ili wawapotoshe watu kuachanisha na dini yake. Sabila hapo kwa maana ya dini, Na sabili unaweza ukatafsiri kwa maana ya mwenendo uliokuwa bora wa maisha, na ndio huo Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam. Qul, sema uambie, tamatta'u, stareheni. Manake hapo kuna kitu kilichokadiriwa ambacho ni mahadhufu, kimeondoshwa. Manake tamatta'u qalila, kwamba stareheni kwa muda mfupi, tujistarehesheni kwa muda mfupi hapa duniani. Fa inna masirakum ila nar, hakika marejeo yenu ni motoni. Kwa hiyo aya hii yote ilikuwa ikiwa ni khitabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao wameona Mtume sallallahu alaihi wasallam si chochote, Uislamu kwao si lolote, pia wakaona kwamba kuwa Masjidil Haram pale msikiti mkubwa kuliko wote, na si ukubwa wa majengo, ni ukubwa kwa fadhila, ni msikiti ule ambao ni Masjidil Haram. Bado wote waliona yote hayo hayana maana, wakabadili neema za Mwenyezi Mungu. Baada ya kumaliza kuzungumzia watu hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya hizi zinazofuata anaamrishwa jambo lingine tena, anaambiwa qul, sema. Na qul mara nyingi inaleta pia taadhima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia inajulisha lidalalati almaqami sallallahu alaihi wasallam. Inakuja mara nyingi kuonyesha makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafakari mfalme ambaye kaumba mbingu na ardhi, manake Allah ni malikul muluki, Akwambie sema na useme kwa niaba ya watu wote ulimwenguni. Hii ni taadhima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwa neno qul, sema. Sema nani ewe Muhammad? Liibadi alladhina amanu, sema waambie waja wangu ambao wameamini. Yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alania. Hii imekuja kwa khabar, lakini maana yake ni insha. Maana yake hapa ni amri, pamoja na kwamba unaona imekuja kwa fiili amri, lakini kwa fiili mudhari'u, lakini maana yake waambie, sema waambie wale ambao wameamini, aqimu salata, ndio maana yake, simamisheni swala. Wa anfiqu mimma razaqna, pamoja kwamba ikuja wa yunfiqu, tafsiri yake ni kwamba wa anfiqu, na mtoe, mimma razaqnahum, na kwamba watoe vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku, sirran wa alania, kwa siri na kwa wazi. Ndugu zangu, kuna kusimamisha swala. Swala ina mambo matatu, tunakwenda haraka haraka kwa sababu aya ni nyingi. Swala kuna kuswali na kuna kuswali swali na kuna kusimamisha swala. Sisi hapa tuamrishwa waumini kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa atuambie waumini wote Kwamba tusimamishe swala, na kusimamisha swala ni kuiswali swala kwa shuruti zake na nguzo zake na taratibu zake zilizokuwa kamili. Hapo unakuwa umesimamisha swala. Ama mtu anayeswali aendelee kuswali, Mwenyezi Mungu ataruzuku tu, atamtoa katika kuswali, atamfikisha katika kusimamisha swala. Ama anayeswali swali aendelee kuswali swali mpaka Mwenyezi Mungu atamwafikia, atafikia hatua ya wale ambao wanaoswali mpaka wanaosimamisha swala. Na la pili tuambiwa kwamba tutoe ambavyo Mwenyezi Mungu ameturuzuku sirra wa alania. Hapa anatuzungumzia umuhimu wa kutoa. Dau amradhakum bisadaqa wa hasinu amwalakum bizaka, yote mawili kwamba ukitoa sadaka inasaidia, inarudi kwako katika dunia kukuondoshea maradhi na kukuepushia maradhi mbalimbali. Sadaka kazi yake. Ama zaka inalinda mali, unapata ulinzi wa mali yako. Kwa hiyo hapa kwamba wayumfiku, na watoe, waambie watoe, mimma razaqnahum, katika yale ambao tumewaruzuku, sirran wa alaniya, kwa siri na kwa uwazi. Min qabli an ya'tiya yaumun, kabla haijamfika mtu siku ambayo la bay'un fihi wala khilal, hakuna kuuza huko hapo, wala hakuna wapenzi watakao kusaidia. Na tajua kwamba watansana la ahibatu baada la ashri wakad sirna idhaman baliyati, twafahamu hivyo. Watatusahau wapenzi baada ya kuwa na matangano mema, na wakati tumekuwa ni mifupa yenye kuchakarika, kuchakafuka. Aya inaendelea inasema, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba mbingu saba na ardhi. Wa anzala minas samai maa maa, na akateremsha kutoka mawinguni. Samaa wakati mwingine ikatumika kwa maana ya mawingu, samaa ikatumika kwa maana ya anga, samaa ikatumika kwa maana ya mbingu. Akateremsha kutoka mawinguni mvua, maji hapa ni mvua. Fa akhraja bihi minath thamarat, akatoa kwa maji hayo matunda. Rizqan lakum minath thamarati, miongoni mwa matunda rizqan lakum, hali ya kuwa ni riski kwa ajili yenu. Wasakhara lakumul fulka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawadhalilishia majahazi, vyombo vya baharini vinavyopita baharini. Litajriya fil bahr, ili muweze kupita, ili iweze kupita katika bahari. Biamrihi, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Amri hapo kwa maana ya idhini. Amri pia hapo wanakuwa wanaleta wanazuoni wengine kwa maana ya rehma, kama alivyopita Alusi katika Ruhul Maani. Hapo amepita amri kwa maana ya rehma. Wasakhara lakumul anhara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekudhalilishieni mito. Hii mito inayopita watu wanafanyia habari za kilimo. Utaona aya tangu ya mwanzo mpaka sasa tunapozungumza ni kwamba yamtaka mwanadamu awe na tabia kushukuru neema Mwenyezi Mungu alizompa. Wasakhara lakumush shamsa wal qamara, na amekudhalilishieni jua na mwezi. Daibain, hali ya kuwa ni vyenye kuenda hivi, hali ya kuwa viko kwenye mwendo. Wasakhara lakumul laila wan nahara, na amekudhalilishieni usiku na mchana.
Tuambiwa jua limedhalilishwa kwetu. Kwa nini kutumike neno kudhalilishwa? Kudhalilishwa kuanzia kwenye bahari imetumika neno at-taskhir, kudhalilisha. Unadhani ni kwa nini? Kwa sababu bahari kwa mwanadamu ni hatari, eh? Sasa ile at-taskhir, kudhalilishwa bahari, kwamba unaweza ukatoka hapa ukaenda Unguja na chombo ambacho bahari ikichafuka ni mtihani, ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Lakini pia kumedhalishwa mito, hiyo mito pia ndio hivyo hivyo kama bahari. Amekudhalisheni jua na mwezi. Jua ukisoma Al-Mawsu'atul Kauniya, jua ni mara 150 ya ukubwa wa hii dunia. Ukisoma nini ile Madarij Suud, jua ni mara 120 ya ukubwa wa hii dunia. Ukisoma sayansi, jua ni mara 100 ya ukubwa wa hii dunia. Lau kama Mwenyezi Mungu ataliachia litatufunika wote, lakini Mwenyezi Mungu hapa anasema wasakhara lakum shamsa wal qamara. Ama huu mwezi ukubwa wake ni robo ya hii dunia yote, robo ya hii dunia yote. Lakini jua ni kwamba kama ni hizi dunia uzichanganye mara 150, au kama hiyo idadi huitaki, nenda kwenye hiyo mara 120. Kama hutaki hiyo, nenda kwa na sayansi mara 100 pia nyingi, umefahamu? Lakini wasakhara lakumul laila wan nahara, na amekudhalishieni usiku na mchana. Usiku na mchana lazima pia kutumike kwamba sakhara badala ya warazakakumu shamsa wal qamara warazakakumul laila wan nahara. Hizi zimekuja kwa taskhiri kwa sababu vyote ni vitu ambavyo vyambomoa mwanadamu, vinaweza kumbomoa mwanadamu. Na usiku na mchana nyi mwajua na mimi najua kwamba hiya mabadiliko nayaona kwamba ulikuwa na nguvu ukiwa mdogo, unatembea, unakimbia, sasa hivi nguvu huna, ni huu usiku na mchana. Lakini pamoja na mambo ya usiku na mchana, wasakhara lakumul laila wan nahara, amekudhalishieni usiku na mchana. Manake ndani ya mchana mnafanya harakati zenu za maisha, usiku watu wote mnapumzika. Basi haya yote ni taskhir ili mwanadamu apate kuona utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atakum min kulli ma saltumuhu, na anakupeni kila kile ambacho mnachomuomba. Hapa unaweza ukashangaa, mbona naomba, nafanya sana dua lakini mambo yangu hayaendi hivi. Dua inajibiwa kwa namna tatu. Kuna namna ya kwanza, unaweza ukajibiwa halan, hapo hapo. Umeomba gari, wapewa gari kweli, eh? Lakini namna ya pili, unaweza ukajibiwa kwa njia ya kubadilishiwa. Waomba gari, lakini kadari ya Mungu ishapita kwamba wewe kuna siku ambapo utapata ajali, miguu yote itakatwa katwa kwa ajali. Basi Mwenyezi Mungu anakuondoshea kwa dua ile uliyofanya, anakuondoshea lile jambo. Au anaweza kuwekea kwamba mpaka siku ya Kiyama, ikakuondoshea tabu za Kiyama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna atakayeomba dua ila Mwenyezi Mungu atamjibu alichokiomba, muda wa kuwa hajaomba, hajakuwa na kasoro tatu. Kasoro ya kwanza, huyu muombaji dua asiwe ni mwenye kukata udugu. Kasoro ya pili, huyu muombaji dua asiwe katika dua yake ni mwenye kuomba madhambi. Kasoro ya tatu, asiwe na istijali. Istijali ni ile kusema nimeomba sana bwana, mimi sioni matokeo yoyote. Hii ni istijali. Ukiwa hivyo unaingia katika fungu la wale ambao hawakubaliwi dua. Ndio hapo Mwenyezi Mungu kwa sura hiyo akasema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Na amekupeni kila ambacho mlichomuomba. Anahitimisha hapa Mwenyezi Mungu masala ya neema kuanzia aya 28 mpaka hapa 34 kwa kuambia wanadamu, kuwakumbusha, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtataka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu ziko ngapi, hamtozidhibiti. Neema za Mwenyezi Mungu ukiangalia ndani ya mwili wako huwezi kudhibiti, ndani ya harakati zako za kila siku huwezi kudhibiti. Innal insana, hakika mwanadamu, la dhalumun kafar, ni mwingi wa kujidhulumu. La dhalumun imekuja kwa sigha mubalagha, tuwagusagusa kidogo kidogo. La dhalumun tena imekuja kwa lamu ya muzahlaka kuonyesha kwamba mwanadamu ni mwingi wa kujidhulumu nafsi yake, lakini kafar tena ni mwingi wa kukufuru, imekuja kwa faal, Pia ni mubalagha, ni sigha mubalagha. Wa idh qala Ibrahim, hii habari ya neema tumemaliza. Mwisho tumekumbushwa kwamba usije ukadhani kwamba unaweza kuhesabu neema za Allah. Sasa hapa inayofuata ni habari ya Nabii Ibrahim alayhi salam, ndio tunamaliza nayo bila shaka. Wa idh qala Ibrahim, kumbuka aliposema Ibrahim. Sema Ibrahimu ndio baba yake Ishaqa na ndio baba yake Ismail. Kutokana na Ishaqa wamepatikana Mayahudi, kutokana na Ismaili wamepatikana Waarabu. Huyu ndio baba wa Mayahudi na ndio baba wa Waarabu, baba huyu mmoja Ibrahim alayhi salam. Ishaqa kapatikana kwa mkewe ambaye ni nani? Sara, tutamsoma kidogo kumbele. Na Ismaili kwa mkewe ambaye ni Hajara. Kumbuka aliposema Ibrahim, Rabbi ja'al hadha albalada, e Mwenyezi Mungu ujalie mji huu. Huo mji ni mji gani? Ukitaka kujua angalia hiyo lamu iliyokuja hapo, ni lamu kamali ya istighraki sifati, manake ni mji uliokamilika kwa kila sifa ya neema. Utakuwa mji gani basi? Ni mji wa Makka, ndio ashraful biladi ala al-itlaq, ndio mji ambao ni mtukufu kuliko miji mingine yoyote kwa ujumla wake. Asema ijala hadha albalada amina, ujalie ufanye huu mji uwe ni mji wa amani. Kwa unapoona Makka kuna amani ya ajabu, fahamu ni matokeo ya dua ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na hii dua yake ni dua usilsiliya. Unajua dua ziko, kuna adua almustahil, adua silsiliya, dua kadha wa kadha. Adua silsiliyi ni ile dua inaombwa sasa, lakini inafaa vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Ndio dua Nabii Ibrahim ni adua asilsiliyi. Kazama rabbi ja'ala hadha albalada amina, na kuomba Mola wangu, manake amri, hawezi kumwambia Mungu fanya huu mji uwe na amani. Ni amri dua hapo, Ni amru dua kwamba naomba Mwenyezi Mungu Mola wangu ufanye mji wa Maka uwe ni mji wenye amani. Wajnubni wa baniya, na nakuomba uniepushe mimi na watoto wangu, an na'budu al-asnama, kuabudu masanamu. Sisi utuepushe kuabudu nini? Masanamu. Hii pia inatusomesha katika darasa hii kwamba tuwe na suna ya Nabii Ibrahim alayhi salam, uwe na fursa kuombea dua watoto wako. Huyu Nabii Ibrahim anaombea naye kwamba wasiabudu masanamu. Rabbi innahunna, hii dhamiri ya hunna inarudi kwenye asnam.
Na kwa nini iwe ni dhamiri ya inathi ya wanawake? Ni katika tahakir, kudharau hayo masanamu kwamba si vitu vya maana, kwamba innahunna, hakika hayo masanamu hayo, adhalalna kathira, yamepoteza wengi sana, minan nas, miongoni mwa watu. Faman tabi'ani, basi yoyote faman tabi'ani fa innahu minni, basi yoyote atakayenifuata mimi. Ibrahimu anasema manake atakayefuata mwenendo wangu mimi, huyo ni katika mimi. Au ukifanya hiyo mimi ni dharfia, huyo ni ndani, ni mwandani wangu. Wa man aswani, na yoyote atakayenikataa mimi Ibrahim, fa innaka ghafurur rahim. Hakumlani hapo, alisema hakika wewe ndio ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Kisha akaomba dua hii, ndio hii dua sasa ya familia. Hapa anatufundisha, aya hii inatufundisha uwe na tabia ya kuombea dua familia yako pia. Angalia anavyosema Ibrahim, Rabbana, e Mola wetu, inni askantu min dhurriyati, hakika mimi nimemuweka mmoja katika kizazi changu. Manake ile min ni min ya baadhi, pale maana yake anamkusudia Hajara na nani? Na mwanae Ismail. Memweka mmoja katika kizazi changu, miongoni mwa kizazi changu, biwadin, ndani ya wangwa, bonde lile la Maka, ghaira dhi zar'in, ghairi dhi zar'in, bonde lisilokuwa, bonde ambalo lisilokuwa na mmea wa aina yoyote. Zar'in ni zao la aina yoyote ile, maana ni jangwa. Inda baitika almuharram, ya Rab, hili nimelifanya mbele ya Kaaba yako tukufu, nimefanya hili mbele ya Kaaba yako tukufu. Maanake hapa ni wazi kwamba Ibrahim yatawassalu bil Kaaba, Anamuomba Mwenyezi Mungu bishara fil Kaaba, iko wazi, ndivyo sivyo? Rabbana, e Mola wetu, liyuqimu salata, nimewacha hapa lengo kubwa. Ilamu ni lamu ya taalili, Au tuifanye lamu la akiba pia yakubali. Matokeo ya kuacha hapa, yuqimu swala, watasimamisha swala. Faj'al afidatan minan nas, naomba uzijalie uzifanye nyoyo za watu, tahawi ilaihim, zawaendea. Yani zile nyoyo za watu, imetumika neno hawa, sawa ni ile mapenzi, sio kule ni kuwaendea kwa mapenzi, ndio maana imetumika tahawi ilaihim. Haikuwa kwamba tadhhabu ilaihim, sasa tahawi ilaihim, kwamba hizo nyoyo za watu ziwe zinawaendea kwa kuwapenda watu wa Maka, kizazi changu au watu wa Maka. Waruzukuhum minathamarat, waruzuku aina mbalimbali miongoni mwa matunda. Hakusema waruzukuhum thamarat. Ingekuwa waruzukuhum thamarati wangekula mpaka matunda ambayo yana sumu, lakini hiyo mini imevua, ni minathamarati, yale matunda, miongoni mwa yale matunda ambayo yana hii lamul kamali, matunda yaliyokuwa mazuri, matunda yaliyokamilika uzuri wake, minathamarati, la'allahum yashkurun, ili wapate kukushukuru, ili wapate kukushukuru. Lakini hii laalla ikaja kutumika pia kwa maana ya hakika, kwamba hakika wao watakushukuru, kwa maana kushukuru ni kukuabudu kama unavyotaka. Hapa kwa haraka haraka tumeona kwamba dua ya Nabiullah Ibrahim ndio asili ya mji wa Maka, lakini dua ya Nabiullah Ibrahim Ndio asli pia. Unaona hii dua watu tunakwenda Maka, sisi tunakwenda hija kuwafata watu wa Maka, lakini hii dua Nabii nani? Ibrahim. Hapa ni kuonyesha kwamba makamu ya dua kwa mwanadamu ni makamu makubwa, na dua ina athari ya kudumu. Maana tangu wakati wa Nabii Ibrahim mpaka hivi sasa unaiona ile dua yake ayana kwamba imejibiwa. Asema Rabbana, Mola wetu, innaka ta'lam ma nukhfi wa ma nu'linu, hakika sisi tunajua, hakika wewe unajua yote, ma ya mausuli lifadatil umumi, unajua yote ambayo nukhfi tunayaficha kwenye nyoyo zetu, wa ma nu'linu, na yote tunayadhihirisha unayajua, wa ma yakhfa ala Allahi min shay'in, na hakifichiki mbele ya Mwenyezi Mungu chochote. Ala kwa maana inda, Hakifichiki mbele ya Mwenyezi Mungu chochote, fil ardhi wala fi samaa, katika ardhi wala katika anga. Na anga ni namna mbili, kuna hii anga wanaweza kafika mpaka na science, lakini kuna anga ambayo ni mbingu, hafiki hiyo, kafika Mtume Muhammad tu. Mwisho Ibrahim anasema anashukuru kupewa uzazi. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaqa. Sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu ambaye, alhamdu unaweza ukatafsiri sifa zote njema au katafsiri na shukurani ya dhati ni kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo alivyopita mwenye Jami'ul Bayan Abu Jaafar At-Tabari. Alhamdulillahi alladhi, sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu ambaye, au kasema ni za Mwenyezi Mungu ambaye, lamu lamul milki au ikhtisas, ni za Mungu tu. Alladhi, ambaye kwamba wahabali ala alkibar, amenipa mimi ala alkibar, pamoja na uzee, pamoja na utu uzima. Ala ni ya musahaba hapo mabwana, ala kwa maana maa, pamoja na uzee Ismaila. Lakini ala alkibar unaweza ukatafsiri kwenye udharfia, kwenye uzee, yani wakati wa uzee. Hiyo ala ukitafsiri kwa dharfia. Si twavuruga watu tuache haya, ndio Qurani. Sasa tufanyaje? Ala alkibar Ismaila kanipa nani? Anamshukuru kwamba alhamdulillah alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye, au sifa zote za mstahiki Mwenyezi Mungu ambaye, lakini sifa njema. Wahabali ala alkibari, amenipa pamoja na utu uzima, pamoja na uzee au kwenye uzee. Ismaila, wakati wa uzee, hiyo ala Ismaila wa Ishaqa. Manake hapa pia unapata picha kwamba kumbe Nabiullah Ismaili alizaliwa wakati Ibrahimu ni mzee, na Nabiullah Ishaqa naye kazaliwa Ibrahimu ni mzee. Na huyo Ishaqa ndio inafahamika zaidi mpaka umri wa mkewe Sara. Sara alimzaa Ishaqa akiwa na miaka 99. Miaka 99. Ibrahimu alikuwa na miaka 120. Yote ni tangazo kwa kwamba wale watu wanaosema mwanamke ana menopause, ni kweli kuna menopause period, kipindi kile ambacho mtu anasimama nini, anakoma hedhi, ni menopause period. Hata kwenye fiki tunafundishwa. Lakini Mwenyezi Mungu hapa anaonyesha kwamba ana shani kubwa, ni faalu lima yurid. Unaweza ukazaa na miaka 120 bwana, au mwanamke akazaa na miaka 99. Inna rabbi la samiu dua. Unaona, ya ndo anawezesha kuzaa na miaka hiyo. Hakika Mola wangu La samiu dua, hakika ni mwingi wa kukubali dua. Samiu hapa ni kukubali, eh? Mwenye kukubali dua. Rabbi ja'alni muqima salah, e Mola wangu wa haki, naomba unijalie mimi niwe mwenye kusimamisha swala. Wa min dhurriyati, na katika vizazi vyangu, eh? Hii swala iwe pia katika vizazi vyangu, yani hii iqamatu swala iwe min dhurriyati, sio min dhurriyati kwamba na baadhi ya kizazi changu. Hii mimi nikupeleka na huko kusimamisha swala kwe katika nini pia kizazi changu. Rabbana watakabbal dua, e Mola wetu wa haki ikubali dua. Mwisho. Kwa hiyo hapa Ibrahimu alayhi salam, sehemu kubwa ibara hii utaona kuna mambo mengi tunasoma, lakini katika mengi kuna jambo ambalo ndio jambo kuu. Jambo kuu hapa ni nafasi ya dua, nafasi ya dua, kwamba watu wasiache kumwomba Mungu. Ibrahim kapata uzazi kwenye utu uzima, lakini pia dua Nabii Ibrahim yaonyesha pia kuna sharful makan, kuna mahala ambapo ni patukufu, kwamba dua ukiifanya mahala hapo Mwenyezi Mungu atakabali, kama kwenye viwanja vya Arafa tunaambiwa dua inakubaliwa zaidi, lakini kumbe hata mbele ya Al-Kaaba, kwa mujibu wa Nabii Ibrahim kwamba ukifanya dua mbele ya Al-Kaaba dua inakubaliwa. Ndio hapa alisema kwamba huku nyuma tumeshapasoma hapo, sio? Mimi nimeacha dhuria biwadi ghairi dhari inda baitika almuharram, mbele ya Al-Kaaba. Mwisho twasemaje? Kwa rabbana watakabbal dua. Mwisho ni kuombea dua wazazi. Rabbi ghfirli, Ibrahimu anaomba dua asema Mwenyezi Mungu rabbana ghfirli, e Mola wetu wa haki. Hakusema rabbi ghfirli, e Mola wangu, pamoja na kwamba anajiombea yeye, asema rabbana ghfirli, e Mola wetu wa haki nisamehe. Kwa hiyo aonyesha pia kujiombea, kujipendelea sio mbaya pia. Ni Qur'ani inatuongoza kwamba Mwenyezi Mungu naomba unisamehe, lakini wali walidayya, na usamehe wazazi wangu pia. Walil mu'minina, unaona hapa anachanganya wote, lakini kaanza manake hapa ni kwamba anachoonyesha kwamba bora sadaka ni ile ambayo unamuanza mtu wa karibu. Bora sadaka ni yule ambaye unamuanza mtu wa karibu. So unaona hapa kaanza na yeye mwenyewe, baada ya yeye akaja wazazi wake, ndio akaja haya Mwenyezi Mungu na waumini pia wasamehe. Walil mu'minin, na pia wasamehe waumini wote, yauma yaqumu alhisab. Hapa kuna nini? Kuna vitu ambavyo ni mahadhufu hapa. Wasamehe ili wasalimike siku ya kusimama hisabu, ili wasalimike siku ya kusimama hesabu. Haiwi na wasamehe waumini wote siku ya kusimama hesabu. Wasamehe ili wasalimike na adhabu yako siku ya kusimama hesabu. Tumekwenda haraka haraka, lakini na wakati wetu umekwisha. Naona Imamu tuishie hapo. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanallah bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Salamu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu.
Lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.